Kama kawaida, leo ni siku ya Idi ambapo Waislamu wote duniani wanasherekea, na sisi tumepita mtaani kupata jumbe, hususani ujumbe katika siku hii ya Idi, ujumbe mbalimbali kuzungumzia wanaposherekea watu sikukuu hii ya Idi, wana maoni, wanazungumzia nini, wana ujumbe gani kufikishia watu wengine. Mimi naitwa Kalonga, tutawasikia wadau mbalimbali wao wana mtazamo. Shehe wangu, habari yako?
Safi, kwema.
Kwema, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Hassan Mohamed Maula. Kama ilivyokuwa mwezi wa Ramadhani, basi iendelee na hii siku ya Idi iwe hivyo hivyo.
Mtazamo.
Sio tena iwe siku ya kupitiliza na kupitiliza. Kama tulivyokuwa kwenye mfungo, na hii leo iwe hivyo hivyo. Iwe hivyo hivyo tu, amani kama tulivyokuwa tunafunga, na tuendelee na Idi hivyo hivyo.
Kikubwa zaidi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu yeye ndio aliyotupa nguvu za kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku 30 zote tumezitimiza. Tuseme alhamdulillah.
Una ujumbe gani unawasia ndugu zako Waislamu ambao wanakutazama sasa hivi?
Ujumbe wangu kwa ndugu zangu Waislamu, siku kama leo furaha zetu tujaribu kuzizuia kidogo, sababu wengine watachua kwamba mwezi ushaisha, siku 30 zishaisha, kwa kuna watu wengine watatumia vibaya, watafanya maovu. Kwa hiyo najaribu kuwasihi Waislamu wenzangu kwamba tusitumie vibaya siku ya leo.
Siku ya leo nawashauri tu Waislamu wenzangu washerekee vizuri na sio katika kufanya mambo ya kumuasi Mwenyezi Mungu. Maana ukisema usherekee mambo ya kumuasi Mwenyezi Mungu, Ramadhani yote uliyofunga inakuwa haina maana.
Bwana Masai, leo una salamu gani leo kuzungumzia leo sikukuu ya Idi leo unaizungumziaje?
Mimi naombea tu aishe vizuri. Naombea aishe vizuri tu basi.
Naitwa Umari Idi Tokoriabe. Siku ya Idi nimeipokea vizuri kwa furaha, kwa sababu nilikuwa kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani kwa siku 30 na leo ndio tumeswali Idi, kwa maana tumepata fursa na ruhusa ya kula chakula mchana. Kwa hiyo nimepokea vizuri na furahi, niko vizuri, ni mzima, buheri wa afya, nashukuru. Na nipo hapo kama unavyoona, nipo na ndugu zangu, basi wote tupo katika furaha ya Idi, tunasherehekea kwa pamoja. Kitu kizuri kabisa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza kitu cha kwanza kinakuwa hakina, kwa sisi Waislamu tunasema ibilisi anakuwa amefungwa pingu, anakuwa hayupo tena mitaani. Kwa mfano kuna magoma magoma wale wanapita wanacheza cheza, ulevi unakuwa mwingi, lakini kwa mwezi wa Ramadhani kunakuwa walevi wamepungua, ni wachache, kama wanakuwepo ni wachache, tena wanakula kwa kujificha. Hata vile vile kuwakuta watu wanakula kula mchana inakuwa vile vile ni aghalabu sana. Kwa hiyo kwa mwezi wa Ramadhani hilo ni jambo kubwa kwetu sisi Waislamu, tunalifurahia sana. Na kama hivi inapofika siku ya Idi kama leo, jambo kubwa unalofanya, unachojaliwa na Mwenyezi Mungu, kama kwa kipato ambacho kuwapatia watoto chakula cha mchana, yani kupika pilau, kuwanunulia nguo za sikukuu, basi hiyo ni moja hapo ndio furaha ya Idi Mubaraka ya mwezi wa mfungo mosi, kwa maana kutoka kwenye Ramadhani.
Mimi naitwa Jafari Nyangalio.
Kwanza kwa upande wako kwa siku ya leo umejiandaa vipi katika kuisherehekea hii sikukuu ya Idi?
Mimi nimejiandaa tu kwamba nimefurahi leo tumefunguliwa kula, na leo nimefurahi kumuona mzee wangu mzee Omar muuza kahawa hapa Temeke maarufu mzee. Nimekuja kidogo kumtania kwa sababu tukuonana mwezi mzima wa Ramadhani, alikuwa afungui kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini leo nimekuja nimefurahi kwa sababu huyu ni mpenzi mkubwa wa Yanga Afrika na juzi juzi karuka ukuta. Basi leo nimekuja kumpa maneno yake. Kwa hiyo hilo ndio nimefarijika. Lakini la pili, naomba Waislamu kwamba tulie, kwa sababu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao wa toba uliopita, na leo siku ya Idi. Siku ya Idi maana yake mtu yeyote leo akifanya maasi kama vile amefanya maasi siku ya Kiyama. Wasomi wa dini wanatuambia hivyo. Kwa hiyo leo ni siku ambayo ya kula, kunywa, lakini huku kula kunywa ule vitu vya halali, kunywe vitu vya halali. Kwa hiyo ndio katika kusherehekea sikukuu ya Idi Mubaraka. Lakini pia sisi sote tunaishi Tanzania, leo ni siku nzuri sana ya Idi, na pia tumuombee dua mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwamba Mwenyezi Mungu hamlinde na afanye kazi kubwa ya serikali yake ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania pamoja na chama chake, Chama cha Mapinduzi.
Tumtakie kila la heri, Idi Mubaraka.
Kwa majina mimi naitwa Albino Ruila. Mimi ni Mkristo wa baba na mama. Lakini kwanza nifurahie sikukuu ya Idi. Kwangu mimi naona ni nzuri kwa sababu inatuunganisha Watanzania katika sherehe hii, yani hatuna ubaguzi. Ili kwanza natoa pongezi na shukrani, lakini ambacho nimejifunza kingine, mwezi mtukufu kwa hakika rafiki zangu wengi wa Kiislamu wamekuwa wacha Mungu kiasi cha kwamba nawaombea yani basi isiwe mwisho tu mwezi wa Ramadhani, waendelee kuanzia leo na siku zote, ili amani iweze kutawala katika nchi hii na katika dunia hii. Hata sisi Wakristo ilifika mahali tunaungana nao katika hilo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba katika hili Waislamu wako big up, wako vizuri, na leo hii nimepata mwaliko sehemu nyingi sana. Yaani kuna maeneo mengi najiuliza hapa si nitaenda wapi, hata sielewi. Kwa kweli nasema kwamba Idi ije na baraka zake, lakini mwisho niseme kwamba viongozi wetu wa nchini waombee kupitia Idi hii waweze kutuongoza vizuri.
Ujumbe wangu napenda kuambia watu kwamba siku ya leo sio siku ya kufanya maasi, sio siku ya kufanya vurugu. Siku ya leo natakiwa watu washerekee kwa amani ili nchi yetu Mwenyezi Mungu atubariki vizuri, Watanzania wote duniani kote, tusifanye mahasi, tusifanye mambo mabaya. Siku ya leo familia, watu wale wanywe, lakini wasinywe pombe, wanywe lakini wasinywe pombe.